Samahani, eti kwani kuna mfanyakazi mwingine ndani?
Ah, huwa mna mfanyakazi mwingine.
Mfanya kazi.
Nani kapika chakula?
Ah, hiyo chakula nimepika mimi bwana. Leo nimetaka nikusurprise. Unajua mimi Asma kwa sababu nakukubali na kupenda kweli kweli, nikasema leo nikupikie.
Anko umenipikia?
Ah.
Umepika kwa niaba yangu? Unanipenda, asante. Alafu nilikuwa nimechoka.
Sana. Pole. Yaani leo kila kitu
Ndio umenifulia na zile nguo kila kitu.
Hizo nguo nimefua mimi hasa.
Mama we.
Si nguo zako hizo?
Eh.
Kabati lote lile nimeshusha hadi safi nimefua.
Ndio maana umekunja na nguo.
Nguo za ndani, za nje, za zote yani mpaka nimepasi zile kabati lote la kwako lile nimefua zile mimi.
Ndio maana umekunja na nguo.
Na sababu ya kufanya vile ni kwa sababu mimi nakupenda kutoka kumtima. Achana na masuala ya kupika, kupika swala dogo kabisa hilo, si ndio? Au mjomba unasemaje?
Kweli.
Ila kufua ina
Wewe Asma, ngoja nikwambie. Yaani swala la kufua mambo ya udobi udobi, kwanza hizo ni kazi za kike. Sasa mimi si nilikupa nyumba, sasa leo nakupa na usafiri.
Bas.
Hakuna kutembelea miguu, utatembelea makalio
Ah. Kwamba eti
Ile gari ni ya kwangu.
yako.
Asma asikutishe mjomba, yaani leo uchomoi, eti unampa gari ndo utanishinda. Mjomba narudi, naenda narudi. Mjomba, all eyes on me, naenda kucheza na uhai.
Mjomba, hata kama tunamgombania Asma sawa, lakini ndio umefikia hatua ya kutoa figo.
Ah?
Mapenzi mjomba, mapenzi yangu.
Kidege umetoa figo.
Hizi zote mbili.
Mama we.
Kidege, hata kama umetoa figo basi si ungeniuliza mimi hapa. Mimi figo zangu ni nzima. Si ungesubiri hata kipindi ambacho naumwa ndo nitolee figo.
Yaani Asma, wewe kuhusu hizo figo usijali. Wewe kama za kwako ni nzima, ondoa hofu. Hizo figo nilizozitoa wewe kazihifadhi. Siku figo yako moja ikifeli, unachukua moja unajiwekea, nyingine unaweka akiba, kwa sababu akiba haiozi. Ndondondo si chululu. Anko, hapo vipi?
Anko, mimi hapo
Nakufa jamani.
Anko huyo anakufa.
mwache afe, mimi nitabaki na wewe.
Ah, tutagombana.